بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441، katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi as-sukuti wa luzum al-buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن ابن عبد الله البغدادي رحمه الله تعالى، المعروف بابن البنا، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu lishtighali bima yughni wa tarki al-khawdi fi ma la ya'ni. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو علي قال أخبرنا أبو عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن العباس الوراق قال حدثنا أحمد بن ملاعب قال حدثنا سعد بن عبد الحميد قال حدثنا عصام بن طليق عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثر الناس ذنوبا أكثرهم كلاما فيما لا يعنيه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: ثم أورد رحمه الله هذا الحديث، حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثر الناس ذنوبا أكثرهم كلاما فيما لا يعنيه. وهذا المعنى دلت عليه نصوص كثيرة جدا. هي حديث ingawa kama atakavyotanabaisha shekhe kuwa isnad hii hadithi haikuthubutu kwa sababu ya Isam ibn Tulayq kama tutakavyoeleza huko mbele, lakini maana yake ina dalili katika nusus nyingi sana za Quran na Sunna. Anna akthara adh-dhunub tantaliqu min al-lisan, madhambi mengi sana yatokamana na kiungo hiki cha mwanadamu, ulimi. وقد مر معنا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان، أي تتذلل وتتواضع له. Anapo pambaukiwa na asubuhi mwanadamu, viungo vyote hunyenyekea na kujidhalilisha vikiwa vya msihi ulimi au vya usihi ulimi. Fataqulu, na kuviambia viungo hivi vyaambia ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi.
Fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna, sote sisi tukufuata wewe, ukiwa utanyoka na sisi pia tutanyoka. Wa in i'wajajta i'wajajna, na ikiwa utapinda na sisi pia tutapinda. Fa'wijaju lisan yatarattabu alayhi i'wijaju aljawarih kulliha, kupinda kwa ulimi natija yake ni kupinda viungo vyote vilivyobakia katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo atakikana Muislamu achunge sana ulimi wake, akijua kile anachokizungumza ataulizwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tulitaja kule nyuma ikiwa mfano wa sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda ataushika ulimi wake huku akisema hadha awradani almawarid, akawa yuulaumu ulimi kumpeleka sehemu ambazo si za sawa, na tufahamu kuwa huyo sahaba hakuna ambaye alikuwa akichunga ulimi kama yeye. Pamoja na hayo ajiambia nafsi yake maneno kama hayo. Kwa ulimi ni kiungo ambacho lau kama kitanyoka, basi natija yake ni kuwa viungo vyote vilivyobakia vitanyoka. Na ikiwa itatokea kuwa ulimi umepinda, natija yake ni kupinda viungo vilivyobakia. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haitanyooka na kuwa sawa imani ya mja mpaka moyo wake uwe umenyooka. Sallallahu min fadli, sallallahu an yusliha qulubana. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na moyo wake hauwezi kunyooka mpaka ulimi wake unyooke. Kwa kifupi ni kuwa mja achunge sana ulimi wake na moyo wake, sababu hivi vitu viwili ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Fastiqamatu lisan bihi istiqamatu albadan, wa iwijaju lisan bihi aidan iwijaju albadan wa jami'u aljawarih. Kwa kunyooka kwa ulimi ndiko kunyooka kwa mwili mzima, na kupinda kwa ulimi ndio kupinda kwa mwili mzima na viungo vyote vya mwili. Faman kathura kalamuhu fima la ya'nihi kathurat dhunubuhu, yule ambaye maneno yake yatakithiri katika mambo ambayo hayana faida na yeye, mambo ambayo hayamuhusu, basi madhambi yake yatakuwa ni mengi. Alghiba, النميمة, السخرية, الكذب, الاستهزاء, kawa msengenyaji, mbea, penda kuwafanyia watu maskhara, muongo, istihza, ila ghairi dhalika min alaqwali albatila almuharrama, mengineo katika maneno ambayo ni ya batil tena ya haramu. من الأقوال الباطلة المحرمة كلها لا تعني المسلم بحكم الشرع. Yote haya hayamuhusu muislamu kwa hukumu ya kisheria.
فمعنى لا تعنيه أي لا ينبغي أن يصرف لها عنايته واهتمامه. Haimpasi Muislamu kupeleka ihtimamu yake na inaya yake na nguvu zake katika jambo lile, ndio maana la ta'nihi, jambo ambalo halipaswi kupelekewa ihtimamu yako. Usimalize nguvu zako kwa jambo kama hilo, bali yabtaid anha, jiweke mbali nalo. فإذا لم يبالي بذلك وأخذ يتكلم فيما لا يعنيه كثرت ذنوبه. Ikiwa mtu hatojali jambo hilo akawa azungumza yale ambayo hatakikani kuyazungumza, basi madhambi yake yatakuwa ni mengi, atakusanya madhambi mengi. ومثل هذا المعنى ما جاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: من كثر ضحكه قلت هيبته. Mfano maneno haya maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sema, man kathurat dhahikuhu qallat haibatuhu, yule ambaye kicheko kwake kitakithiri, bimaana kila wakati acheka tu, yeye acheka tu, akienda hivi acheka, akiwa huku acheka, akiwa watu wameketi wazungumza jambo la maana acheka, achekesha watu acheka, ile haiba itamuondoka, ile heshima watu ambao watakana wawe nayo juu yake itaondoka, bimaana watu watakama watamdharau. Kwa hatakikani kila wakati basi yeye ni kucheka tu na vichekesho. Waman kathura mizahuhu istukhiffa bihi, na yule ambaye mzaha wake utakithiri, kila wakati yeye ni mzaha tu, wafanye mzaha tu, watu watamdharau mtu kama na kumuona si chochote, ni jitu tu lapenda dhihaka na mzaha basi. Waman akthara min shay'in urifa bihi, na mtu anayekithirisha jambo fulani atajulikana nalo. Kwa mfano hata katika ilmu, na hii katika khair na katika shari. Kwa mfano leo akitajwa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, munayemsikia akitajwa, huwa jambo la kwanza katika akili yako laenda kuwa ni mwanachuoni wa nini? Tafsir. Watu wengi hawajui kama Ibn Kathir ni muarrikh, ni mtu wa tarikh, kama kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, miongoni mwa vitabu muhimu sana katika tarikh, Al-Bidaya wa Nihaya. Kaandika Qasasul Anbiya na vitabu vinginevyo vya tarikh. Lakini angalia kilichoghilibu zaidi ilikuwa nini? Tafsir. Sababu ndio zaidi kile kitabu kimekuwa mashuhuri, akajulikana nacho, na ametafsiri kwa maneno mazuri sana, bali tuweza kusema tafsiri iliyo bora mukhtasar kwa mwanafunzi salafi ni tafsiri ya Ibn Kathir. Si ndefu, ni mukhtasar. Ziko tafsiri zimeingia kuzungumza mambo mengi ndani, ni mukhtasar. Tafsiri ya kisalafi, tafsiri Ibn Kathir ni tafsiri ya kisalafi nzuri sana, kwa akajulikana katika jambo hili. Na kwa mfano ukiangalia Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala, ni mwanachuoni muhaddith faqih hafidhahu Allah, lakini amejulikana zaidi kwa nini? Ar-rudud al-ilmiyya, sababu amewarudi ahlul bid'ah sana, kama vile mfano Sheikh al-Islam rahimahullah. Sheikh al-Islam vitabu vyake vingi sana vilikuwa ni rudud, vingi sana. Na ukija katika upande wa shari kadhalika, kwa mfano mtu ni mlevi, Kila siku alewa, mwisho ataitwa nani? Urifa bihi, ataitwa mlevi. Fulani fulani yupi? Yule mlevi. Oh, basi chamjua. Umeona? Ama kuna mtu yeye apenda kula tu. Kuna watu wapenda kula tu yeye. Imana hata harusi ya kualikwa ataenda. Yuko radhi akae pale nje mpaka waruhusiwe. Haya, kilichobaki na waingie waliobaki. Yeye radhi yule. Mwisho utasikia watu fulani ampita hapa, yupi? Yule anayependa kula, yujulikana nalo lile jambo. Sasa man akthara min shay'in urifa bihi wa man kathura kalamuhu kathura saqtuhu wa qalla haya'uhu, na ambaye maneno yake yatakithiri basi na kuteleza kwake na kukosea kwake kutakithiri sana, na haya yake itapungua. Yeye husema tu, yeye kama hali atakaseme tu. Mtu wa kusema sana vile, ile haya pia yapungua. Na hii ni katika mambo ambayo hayana faida. Waman qalla hayauhu qalla wara'uhu, na mwenye kupungua haya yake basi na uchamungu pia utapungua. Waman qalla wara'uhu mata qalbuhu, na yule ambaye uchamungu utapungua basi kwake yeye ukipungua uchamungu ndio moyo wake wafa, moyo wake utakufa. وهذا المعنى جاء في نصوص وآثار كثيرة عن السلف. Maana kama haya yamekuja katika nusus nyingi zilizopokelewa kutoka kwa salaf. Kisha akasema wa isnadu hadha alhadith fihi Isam ibn Tulayq qala Ibn Ma'in laysa bishay'in. Ibn Ma'in rahmatullahi alayhi ni katika ulama aljarh wa ta'dil, amewazungumza wengi sana. Huyu dhaif, hadha laysa bishay, hadha la yaswi filsa, hadha la yusawi ba'ra. Shona mtu ambiwa hata maviangamia pia si kima yake huyu ba'ra. Na mengi na mengi wameyazungumza wa maulama. Hatukuona hata mwanawachuoni mmoja akisema hakubakisha mtu. Maana yake amezungumza watu maelfu katika wapokezi wa hadithi. Nendeni mkasome vitabu vya al-jarh wa ta'dil, ad-du'afa na nini, vitabu vinavyozungumza du'afa, mtaona majina yametajwa kwa maelfu na maelfu, hakuna hata mtu mmoja aliyesema lo lo hakubakisha mtu. Leo wazungumzwa mahizbi watatu wanne tu, kelele. Na ilikuwa yataka listi iwe kubwa ili watu wafahamu wajiepushe na wao. Ibn Ma'in asema laysa bishay. Wa qala al-Bukhari, hata Imam al-Bukhari majhulun munkar al-hadith. Ulama al-hadith wangeishi katika asri kama hizi ambazo wengi katika watu hawafahamu mambo kama haya, wangepata tabu sana. Hata Bukhari pia angetuhumiwa rahmatullah alayhi. Siwasikia rawahu al-Bukhari, lakini ushamsoma Imam al-Bukhari na alivyokuwa akizungumzia watu katika al-jarh wa ta'dil, sema majhulun munkar al-hadith, فهو إسناد ضعيف، لكن رواه الإمام أحمد في الزهد موقوفا على سلمان. الإمام أحمد amepokea katika kitabu chake الزهد lakini mawquf wa Salman. ورواه وكيع في الزهد موقوفا على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. وهو من حيث المعنى واضح، ويشهد لصحة المعنى وقوته نصوص كثيرة أشرت إلى بعضها. Ni kweli maana yake iko wazi na imeshuhudiliwa juu ya usahihi wa maana yake na kutiliwa nguvu na nusus nyingi ambazo Sheikh ameashiria baadhi yake katika maelezo aliyotanguliza hapo nyuma. نكتفي بهذا القدر والحمد لله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.